Kutwa.
Ah, salama.
Vipi hali?
Ah, sijambo.
Aiyo, simama kidogo. Mbona unguza leo?
Njoo njoo nikamate huku kidogo.
Ah.
Eh, mhm, eh, ah,
Umeshindaje?
sijambo. Sijambo kidogo leo.
Leo afadhali?
Leo sijambo sana.
Mbona unaunguza sana?
Unajua kwa vile hebu niletee maji. Nipe maji.
Ah, bado madafu ile soda.
Ah, dafu sitaki. Dafu inaongeza homa.
Ah,
Sitaki dafu wala soda babu, nipe maji tu.
zile dawa umewahi kumaliza zote?
Dawa ya chakula. Mm.
Ah.
Haya.
Haya, nini kingine?
Ah, sijambo. Sasa hivi sijambo sana.
Aha. Sasa babu,
Eh.
mimi nataka nende hapo mara moja.
Eh.
Natoka kumfuata Bwana Mfupa kwa sababu nina safari ndogo, nataka aje, kama nitamkuta tuje tukutane mimi naye.
Sawa. Sawa, sawa.
Kwa sababu nataka ule kupata msaada.
Kidogo kidogo sijambo.
Sasa wewe
Mimi nitajipumzisha. Nyanyue miguu tu kidogo. Kidogo, kidogo.
haya haya
Haya basi babu.
haya haya. Kwa hivyo sikawii, nakwenda mara moja narudi mara moja.
Haya. Haya.
Aha.
Ehe.
Odi odi.
Karibu.
Ah, ni habari?
Oho, Bwana Mfupa, habari yako?
Salama. Habari za leo?
Ni zaidi mzima?
Vipi, mbona hivyo safari ipo leo?
Ah, safari ipo.
Haya.
Vipi na wewe huko mambo yamekamilika?
Amekalika, amekamilika.
Ah, ni nani nini bwana?
Kuku tayari na mara hii pesa nimekuchukulia.
Kuku mpaka. Ah, barabara.
Maana nakujua mambo yako tayari.
Sasa na walingisi umewapata?
Sasa nimepata.
Ah.
Halafu sasa na wale wanakuja watatu mara hii moja akiba.
Barabara.
Maana yake nakujua wewe rafiki yako sana bana.
Haya, sasa. Sasa unajua mambo si hayo.
Mm. Mm.
Mzee hali yake sasa hivi kidogo sio nzuri. Nimekaa nimemtizama, nimemuona joto limezidi.
Mm. Mm. Nimemzidi sawa.
Sasa mimi nataka wewe ubaki hapa, umenifahamu sana?
Mm.
Mimi bwana Sheha ameniita mara moja nyumbani kwa Sheha, umenifahamu?
Kwa sheha. Ah, sawa.
Kwa hivyo mimi nataka nende nikamsikilize. Sasa wewe kaa hapa kila wakati unamsikiliza sikiliza.
Sawa sawa. Lakini usichelewe, maana wewe ukifanya jambo lazima tena kama sawa.
Nenda, sichelewi. Ah, sichelewi, sichelewi tena, ndo babu yuko hapa na hizi glasi hizi utaziweka ndani.
Haya. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Eh?
Sawa.
Haya. Odi bwana Sheha. Bwana Sheha.
Oh, karibu. Karibu pita.
Eh, wallah. Haya, asante. Odi tena.
Karibu, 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 karibu.
Nawa, habari za kutu?
Karibu. Naam, ni habari. Karibu.
Salama. Nini zaidi?
Ahlan, ni habari salama.
Ah, asante.
Karibu. Tungekwenda ofisini lakini tutakuwa hapa hapa. Kakita.
Ah, asante sana.
Kakita, naam, ni habari.
Ah, habari nimepata salamu zako kwamba unanihitajia.
Kweli kweli bwana.
Sasa nimeona nije haraka sana.
Uje. Bwana, unajua mimi ndo sheha wenu wa shehia yangu hii au shehia yetu, na moja katika kazi yangu ni panapoharibika tuambizane.
Naam.
Sasa kuna mharibiko kidogo bwana Chita, nimepata maagizo au salamu au manunguniko kutoka watu wa shehia yangu kwamba hushirikiani na wenzako katika mambo yako. Wewe uko, maana kuna dini na dunia. Huwa wanapelekwa watu vioni kusoma dini, wanapelekwa maskuli kusoma dunia, ukimaliza upate kazi, umenifahamu? Lakini sasa unaelekea kumoja tu kwenye dunia. Haya mambo ya dini, kwa mfano mazikoni huendi bwana Chita, kwa mfano ukialikwa maulidini huendi, hitimani huendi, kwenye amradi wewe na yako yako. Sasa nimekuita nikuulize, je, bwana Chita, mambo haya kweli au uongo unazuliwa?
Sikiliza bwana Sheha.
Na
Mimi nilifikiri kuna mambo ambayo unataka kunielekeza yanihusu zaidi.
ndo haya.
Ah, haya si yangu. Labda nikufahamishe.
Mfahamishe.
Mimi bwana Sheha, hata tumboni kwangu nimezaliwa peke yangu. Kwa hivyo mimi hupenda zaidi kuwa mambo yangu yakawa peke yangu.
Usishi.
Huu kushirikiana shirikiana na watu sitegemei wala silipendi swala hili. Kwa sababu ninajitahidi sana kuepukana na hasa hapa mtaani. Mimi sipendi kabisa mambo haya.
Barabara.
Sasa kuniletea mambo kama haya naona leo
Juzi bwana Hamisi kafiwa na mjukuu wake. Nkaja nikakwambia mimi binafsi uende mazikoni, na maziko hataki kuambiwa. Ukisikia mtu kafariki mtaani uende, ndio kukaa vyema na wenzako. Kwa nini ukwenda?
Sasa bwana Sheha usiniulize kwa nini sikwenda, kwani mimi kutokwenda kwangu hakuzikwa?
Eh?
Ukusikia?
Sijasikia.
Kutokuwa mimi sikwenda mazikoni. Hakuzikwa yule maiti.
Ndio ndivyo unavyojibu bwana. Mbona Chita unakuwa mkorofi bwana? Sasa nakwambia na wewe lakini utakufa hivyo. Kuna msanii nani? Kuna msomi mmoja anasema the world is a stage and we are the players. Dunia ni stage na sisi ndo wachezaji. Sasa kama mchezaji bwana, siku moja utaanguka, ndo ile kullu nafsin dhaikatul maut. Kila mtu ataonja kufa. You will test a death. Kifo kinakungojea tu, utakuja kufa. Kidole kimoja hakivunji chana, wewe ukifa uliwe na mbwa, usizikwe. Kwa nini unakuwa hivi hutaki kuambiwa?
Sikia bwana Sheha.
Ngoja mimi lazima nikwambie, ukifa bwana, kuna munkari wa nakiri haki anakungoja kaburini, kuna mizani haki anakungoja. Sasa inategemea amali yako. Man amila salihan falinafsi wa man asaa fa'alayhi. Sasa kazi kwako, kama utajifanya ngumirire, hutaki kuambiwa jambo, una la kheri, unachuma kitu. Hapa tuko transit bwana, tuko njiani hapa, utafariki. Na nataka ngojea, sitaki unjibu, ngojea nimalize. Na Mungu umuogope, kwa sababu siku iko. Unaambiwa yauma yakunu nnasu kalfarashi mabthuth. Kuna siku moja watu watakuwa kama pahali kama umeona imenyesha mvua, kuna taa zinawaka, huwa wako wadudu kama sijui na basi ndo kalfarashi mabthuth. Watakunu aljibalu, yatakuwa majabali, kalihni almanfush, kama pamba ilonyambuliwa nyama. Wewe Chita utakuwaje? Unafikiri una udume gani kwa usiambiwe neno? Halafu nakuuliza swali moja, wewe unajua kuzika?
Ngoja.
Unajua kuzika?
Nasemaje kuzika kwa nini? Watu wote si wanazikwa tu, wakifa watazikwa tu. Mimi unakuja kunitisha sana, kujidai umesoma sana bwana Sheha, hivi vipande vya aya chungu nzima unanisokota sokota navyo, sijui unanichanganyishia mambo, unavyotaka nijibu, unavyotaka wewe, mimi sijui kuzika.
Anazikwa vipi mtu unajua? Barabara.
Umenifahamu?
Nitakuuliza swali jingine.
Lakini ninajua watu wanazikwa.
Haya, unajua kushona sanda?
Sasa kuna watu, kila mtu anashona sana. Cherehani za mimi, cherehani yangu nayo mwenyewe binafsi. Vitambaa vitatu vinne na naishona kabisa.
Utaishona kwa cha? Haya, imekwisha.
Haina.
Unajua kusalia maiti? Kusalia maiti unajua?
Naam, naam, inayoshinda labda ninapofika kwenye kutoa atahiyatu.
Tahiyatu? Kwani maiti anatolewa tahiyatu? Kutoa tahiyatu wapi?
Unalokusudia hasa bwana Sheha lipi?
Na unayatupa mambo, na nyie mko wengi, wewe grupu yako mko wengi sana mnayatupa mambo haya.
Wewe unalokusudia.
Haya mambo si ya kutupwa, lazima kuambie.
Usinikashifu, usinikashifu bwana Sheha.
Na kueleza kweli.
Mimi nasema mpaka hapa tulipofika, usinitaka kunikashifu.
Barabara.
Unaniuliza masuala, umenisomea mambo chungu nzima, mimi na langu.
Haya, sawa sawa.
Na hata kuzaliwa nimezaliwa peke yangu.
Haya, sasa.
Mimi nitafanya yangu na wewe ufanye yako.
Wala.
Na wa mitaani kama wewe sheha wa kuelimisha watu, waelimishe wafanye yao.
Wala, asante. Isio nsikwambie.
Usiingiliane ingiliane mambo kama haya, usiniambie tena baada ya leo sipendi uniite ukaja ukanieleza mambo kama haya.
Sitaki usinitolee ukali hapa, unazungumza uko kwa sheha nakwambia.
Mimi si
Hapa uko kwa sheha.
sawa sawa, lakini hata kama kwa sheha sio kwamba uje unieleze hayo.
Mimi mako alright.
Mimi hayana mnasaba na mimi haya.
Sawa sawa. Wala imekwisha.
Haya si yangu.
Basi imekwisha.
Mimi nafanya yangu. Nani nilombughudhi? Nani nilomkera katika mtaa huu?
Lakini kuna swali moja nataka unijibu. Unajua kama mambo na watu?
Mambo na watu ndio, kila mtu na lake.
Na hivi unavyofanya ndio uko na watu wewe?
Mimi sitaki kila mtu ati.
Basi tumemaliza.
Mimi sitaki kila mtu.
Haya, kama hutaki la mtu basi na kuambiwa na mie maneno.
Na wewe ukiwa na lako sio ukaniambia.
Ai wala.
Ala, mbona unanivuruga bwana sheha bwana.
Sasa ala. Na
Wewe ukiwa na lako mimi sitaki tena uje uniambie. Na kama tuna mdakhala wa kuambizana basi iwe leo mwisho.
kweli eh?
Mimi na wewe leo iwe mwisho.
Haya, sasa nakwambia kitu kimoja.
Fakatua maajara.
Haya, ngoja.
Ala.
Njoo sikiliza, usifanye leo kuna hitma. Na kuomba njoo. Njoo hitmani kwa mjukuu wangu.
Nasemaje? Hiyo hitima kama utaipeleka utaisogeza mbele wiki kama Jumatano, mimi ndo nafasi yangu. Leo Jumatatu, Jumatano.
Nipeleke mbele hitma.
Kama unanihitaji mimi, huwezi soma kwani mangapi hapa sasa.
Basi. Haya basi imekwisha bwana, imekwisha.
Ala.
Haya, asante bwana. Basi tutaonana bwana.
Haya, asante.
Nisamehe bwana kama nimekosea bwana.
Bila kusameheana.
Lakini nasema insafu yetu, udugu wetu, ushahia wetu.
Mimi ukiniita nitakuja kukusikiliza, lakini usinitie haya tu yasionipendeza mimi.
Haya, asante bwana. Haya basi imekwisha.
Haya bwana.
Haya, inshallah bwana, asante.
Babu. Haya, haonaje hali?
Salama, Chita yupo?
Hayupo, nimbo mie sasa hivi kaondoka kwenda kwa sheha kidogo.
Wewe nani?
Mie mfupa.
Ah, vipi salama?
Salama, vipi hali?
Hali si jambo lakini sasa hivi naona
Vipi babu? Vipi?
Sasa akija mwambie tuliangua nazi kule shamba. Sasa azifuate zile pesa.
Na pale kuna yule Mnyamwezi anadai pale wala wa pale kwenye shamba yetu Kitope kule.
Ehe.
Amlipe.
Amlipe. Ah, sawa. Zaidi.
Alafu mwambie hapa. Hapa.
Hapo. Aha.
Niko.
Haya, sawa sawa. Haya, asante.
Na waraka. Akauchukua kwa shangazi yake.
Hivyo mbona hivyo babu tena eh?
Naona hali si nzuri.
Haya sawa.
Sasa babu. Hajarudi.
Bado.
Haya.
Haya sawa.
Nalala.
Haya. Da. Babu. Ya. Ah. Alhamdulillah rabbil alamin. No. Sasa nifuatie yule. Chita. Chita. Ah. Vipi bwana?
Mbona mwambie?
Ah, rafiki yangu.
Mwambie kuna nini?
Ah, babu kazidiwa. Kazidiwa kidogo.
Kazidiwa kisha kutoka.
Ah, nakwambia kazidiwa. Sasa hivi bora twende ukamtizame.
Twende.
Twende. Haraka haraka.
Sasa sijui
tuzunguka kutoza tutachapu. Haya, bwana Chita, kule ni tani hii mtizame mgonjwa wetu. Sasa Chita njoo sasa ndio ustahamili ndio ukubwa, maana kule nilitaka kukueleza lakini sasa wewe ndio ushakuwa mkubwa hapo sasa. Sasa hivi tufanye mashauri ya kuzika bwana. Jikaze bwana. Utafanyaje bwana?
Bwana sasa nasemaje bwana? Sasa wewe cha kufanya sasa hivi nenda moja kwa moja mpaka kwa Bachu.
Naam. Kesho hiyo tena kwa Sawa.
Kesho hiyo, kesho asubuhi wewe ukijaliwa amkia kwa Bachu.
Naam.
Chukua vitu vyote vya kuzikia maiti.
Sawa.
Vyote ubao, kila kitu. Chote wewe ukija hapa ukisema.
Sawa.
Na ukishatoka kwa Bachu, sijui vipi utaanza mwanzo. Utapita kwa Bwana Ramadhani na Bwana Usi. Kwa sababu
wale wazee pale sawa. Sawa, bora nipite kwenye kwa Bachu kwa kuchukua vile vitu tena pale ndio njia ya kufika hapa.
Wallah.
Asante.
Kwa sababu wale ndio wenye mazishi kwa kweli.
Sawa sawa.
Unafahamu sana?
Sawa sawa.
Na utawaachia shilingi japo 10,000.
Sawa.
Utawapa zile, wakija hapa tutakuwa washakuwa wako tayari.
Haya, sawa sawa.
Sawa bwana.
Sawa.
Sasa nani mwingine?
Sasa wewe hapa utakaa kaa utaeleza teza jirani waje kusaidia saidie. Mimi natoka hapa.
Sawa,
Haya sawa. Sawa bwana, tena ndio ustahimili ukubwa bwana.
Hapana tabu.
Asante asante.
Hapana tabu. La haula wala quwwata wallahi. Mambo yashakuwa makubwa, la haula.
Mimi mshangao wangu huko juu ya yule mtoto. Yale maulidi juzi.
Naam.
Mtoto kasoma maulidi yule bwana.
Kasoma.
Shiti machozi lakini ikaenga wallahi lazima kajionea babu yangu.
Kasoma.
Lakini kila nikimtafuta mtoto yule hapa mimi sijamuona.
Kweli nakubali. Na pia ile shughuli wale watoto wameiweza, maana wamekabidhi watoto watupu ile shughuli.
Mambo ya watoto usiseme bwana.
Wameiweza.
Watoto wa kisiku hizi ndivyo walivyo, mambo yao yote yana mpangilio.
Kweli.
Sisi tena tumekwisha zamani.
Ah, tumekwisha. Lakini mimi jambo moja siamini kwa yule mtoto humjui.
Simjui bwana.
Au labda wewe unafanya mashara.
Ah bwana, usihaifai bwana we.
Yule mtoto bwana, mtoto wako wewe mwenyewe.
Wacha sana.
Naam, wako mwenyewe kusema ndio maana staajabu unasema humjui kweli yule?
Ah basi labda yuko shamba.
Ah, yule mtoto wako yule bwana.
Labda yuko shamba, sijamuona ya bwana.
Mtoto wako yule bwana.
La, mtoto anasoma vizuri bwana.
Naam, anasema.
Na unazungumza habari ya shughuli. Shughuli bwana, ikiondoka hichi kinaingia hichi, ikiondoka hichi kinaingia hichi, hata karamu yake.
Naam. Kwa hivyo mtoto shamjua wako mwenyewe.
Ah basi ikiwa hivyo hana hofu, kuniambia wako wangu mimi ndio wako wewe, yule yule mwanao.
Mtoto wangu kweli, mtoto wangu wewe.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mzee shikamoo.
Alaikum salam. Ah, marhaba baba.
Mzee shikamoo.
Oh, mahaba ni habari.
Habari za hapa jamaa?
Nzuri baba.
Salama salama.
Salama salama.
Ewa safi. Mzee, nimekuja kidogo na shida.
Karibu.
Na shida na bwana Usi na bwana Ramadhani.
Naam.
Hawa watu siwajui, nilikuwa na shida nao kidogo.
Huwajui?
Siwajui.
Wewe unakaa wapi?
Ah, mimi sikai hapa. Na rafiki yangu tu kanituma niwafuate hapa kwenye msikiti huu.
Umeondoa wafate wapi?
Hai. Salama lakini hakuna tatizo.
Salama. Salama, lakini ndo tumetokewa na faradhi kidogo.
Basi ndio sie tueleze basi.
Kuna ndugu Chita rafiki yangu kafiwa na babu yake. Sasa hawa watu nimeambiwa bwana Usi yeye ni mzikaji na bwana Ramadhani mkoshaji, nije niwaombe tupate kwenda kumstiri mwenzetu. Na akanambia tena mtamke chochote pesa mnazotaka kama shilingi 20,000 tupate kwenda kumzika mwenzetu yule kumsaidia.
Bwana we kakwambia atakupa mapesa utuletee.
Labda wengine mtataka chochote cha
Basi hapa hakuna hata mtu mmoja anayezungumza hilo bwana.
inshallah.
Likiwepo hilo alhamdulillah, ndio tushakuwa watu wazima, kama alipo basi Mwenyezi Mungu ndo analipa.
Inshallah.
Lakini huyo bwana huyo sisi tutashindwa kwenda kufanya kazi. Si yule bwana mfupi yule mzungu mzungu.
Ndio, hasa ndiye.
Ah, sisi hatuwezi bwana.
Jambo lilokuwepo moja bwana. Mwambie, sio tumwambie kweli. Mwambie bwana, hawa watu nimewakuta. Jambo la pesa kwanza hawana haja nalo. Jambo la pili mwambie akanunue sabuni ya Omo. Amkoshe, si anataka kukoshwa.
Akamkosha.
Kwani wazee maiti na kushoka sabuni?
Ehe. Ehe. Akishanunua sabuni amkoshe kwa sabuni ya Omo.
Lakini mzee, pamoja na hayo na nyinyi muwepo, ndio maana tukakujieni kusudi kwa tuje kombeni mwende.
Tuweposie.
Tuweposia, si hatuwezi kuwa.
Itakuwaje?
Sisi baba hatuwezi kuja.
Hatuji.
Huo ndio mlingano wetu hapa. Mwenye kumtendea ndio wa kumtendea. Ene kutendea ndio mtendee. Mtoto yule mkorofi sana yule. Hivi juzi juzi tumetoa ujumbe hapa kwa sheha. Basi sijui utafikaje. Leo naona kazi ya
Hajaupata bado ujumbe?
Hayo hajaniambia mie, kanambia unajua mtu akafiwa tena mzee anakuwa fadhaika kidogo.
Ah, basi ninakwambia bwana, mambo na watu.
Mambo na watu baba.
Mambo baba na watu. Kamueleze hayo mambo kwamba sisi hatuna uwezo kwenda kumfanyia kazi.
Sasa nitakupa msaada, maanake wewe mgeni wewe.
Ndio.
Lakini kama yeye asingepata njia hizo, na ndio maana kakutuma wewe.
Ndio. Sawa. Inshallah.
Nenda kwa sheha.
Lo, na kweli.
Sio uje tu hapa nataka kuchometa. Ah, mambo anakwenda kwa njia, nenda kwa sheha.
Inshallah. Inshallah. Sasa nitapita kwa Bachu pale ninunue, maana kantuma na vitu vya kupikia vyote
Tena hayo mambo
Hayo ndo yako
alafu
yenu wenyewe.
mwenyewe.
haya, asante, asante.
Yako mwenyewe.
Haya, asante, asante.
Mambo yenu wenyewe.
Asante leo, asante wazee, asante.
Haya.
Nitafanya hivyo, asante. Asante na wazee, inshallah. Haya, asante.
Mama pahali.
Umemwona mtoto yule? Hana alipokwenda kwa wenzake. Hapa kifiwa, paki harusi, pana mahitima, pana hendi hendi, yule kashughulika na mambo yake hata si vipi.
Leo
Leo sasa anakuja kutuambia sisi tukasimiane na vijana wetu hapa mtaani.
ukankoshe na watu.
Wallahi hatuendi.
Mwache ende kwa sheha.
Ah, mambo gani haya? Tuungane bwana, tufanye jambo kwa pamoja.
Kwa pamoja bwana. Mambo na watu.
Sasa bwana vipi, mbona sikukutia nyumbani bwana? Mimi naambia asubuhi nije kule, vitu vyote nishaviweka kule. Na sikukutia mtu, mbona vipi hakuna mtu?
Mughma, mughma. Kwa sababu mimi nilivyokuachia kwamba ufuatilie mambo, kufuatilia vifaa vyote vya mazishi.
Ndio.
Sasa nikaona mimi sina mtu ambaye nilikuwa nimekabiliana naye.
Nikajaribu kupita mitaani mote, kila ninaomwendea watu hapa mtaani bwana wana adhabu na mimi. Maanake kama umenikia kisasi, kama umenikia kisasi.
Ndio maana sikukutia mtu.
Ndio utamkuta sasa kwa kukaa pale. Hakuna kukaa. Sasa sijui wewe leo kupa kwa
Sasa vile vitu nishaviweka. Na wale watu leo naambia nikawafuatie mambo ya kuzika na kusa, wamekataa. Nimewatajia ile fedha pia wamekataa. Sasa unaona mambo yalivyokuwa
labda umetaja pesa ndogo wewe.
nimeona kila kitu pesa nyingi kweli kweli. Sasa wamenipa rai wale bwana. Wameniambia tuanze tu kwa sheha, sheha ndio atatufanyia ufumbuzi wa matatizo yetu, ndio tushakuwa na mtu yule kitandani pale. Sasa tuanze tu kwa sheha tukamweleze ile tatizo.
Da. Unajua sheha, bora uende wewe bwana.
Ah, twende sote, mimi nitakwenda mie vipi?
Twende pamoja.
Wewe ndio uliyefiliwa ati bwana.
Bwana mimi nimezongana naye sana bwana sheha. Bwana sheha tumezongana kweli kweli hivyo. Usifanye maskhara. Manake tumepandishana, kanieleza mambo na mimi nikamjibu mambo. Kwa hivyo sasa hivi nitaanza wapi mpaka nifahamu mimi?
Nasema vipi? Mimi nitakuwa msemaji. Tena sitaki wewe uingilie kule kwa sababu tunakwenda kuangukia. Sawa bwana?
Labda hivyo, labda hivyo.
Na ukifika kule Rahimu tena maana tunakwenda kumwangukia kama mmezongana na yule sheha. Sheha bila shaka atakuwa na moyo wa imani na mtu tushakuwa naye lazima tukaangukie.
Sijui bwana Mfupa.
Tutafanya vipi? Wewe unajua kuzika.
Allahu yaalamu.
Sasa basi tuwezetu bwana, tutakwenda mwangukia, tutafanya vipi?
Kuzika ndio maafa yashanifika, lakini sio budi hutendwa, lakini pagumu.
Naam. Naam.
Lakini twende tukajaribu, hasa labda Mwenyezi Mungu atajalia, atasaidia.
Tuwezetu bwana. Twende. Atatusaidia. Sawa sawa.
Bwana ukupigwa na ulimwengu, umenikuta ulimwengu, nakwambia Allah
Ah bwana we. Tena ndo usome hivyo. Maana tena jikaze bwana, maana time ndio tunakwenda hivi. Ode. Ode odi.
Huku.
Huku.
Karibuni, piteni, piteni.
Inshallah sana. Odi mpaka na mimi bwana.
Nani bwana? Karibu.
Asante.
Na alaikum salam salam.
Asalamu alaykum. Ni habari? Salama.
Na oho bwana Chita salama.
Habari za leo?
Je, bwana Chita baza toka jana.
salama tu.
Haya, karibuni.
Haya, asante.
Karibuni, kaeni, kaeni, kaeni.
Asante.
Kaeni.
Kaa bwana Mfupa, kaa bwana.
Ah, tunakutana ukumbini tu, naam.
Asante.